Wale wanaomshtumu kwa kile walichodai kuwa ni hatua yake kuligawanya eneo la Mlima Kenya, akisema ajenda yake hasa ni amani na umoja. Hayo yanajiri wakati kiongozi wa chama cha Service Party Mwangi Kiunjuri akihoji kuwa pana uwezekano wa eneo hilo kuungana kwa msimamo mmoja ili kuwa na nguvu ya ushawishi katika meza ya majadiliano ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Jumapili, Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK St Luke's Kenya Njeru huko Kangema, kaunti ya Murang'a, ambako aliwakashifu viongozi ambao wamedai kuwa Muturi ana njama ya kuligawanya eneo la Mlima Kenya, akisema ajenda yake kuu ni kuhakikisha eneo hilo limeungana na kwamba watu wake wanaongea kwa sauti moja.
So we must have that peace and unity here in our region. Once we appreciate that, let everybody atembee kila pahali, kona zote. Tukiwa pamoja vile Mheshimiwa Kanini amesema, tutaweza pia kuunganisha nchi nzima.
Wale wengine wote ambao wanataka nyadhifa za uongozi katika ngazi zozote, tushikane pamoja. Tutakapotoa ushindi, basi tutakuwa tunasema sisi kama jamii ya Mlima Kenya tutakuwa tukiwa kitu kimoja.
Matamshi yake yakijiri huku kiongozi wa chama cha Service Party Mwangi Kiunjuri alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Africa Independent Pentecostal huko Kitengela. Alihoji kuwa ukosefu wa umoja miongoni mwa viongozi wa eneo hilo kutowapo kwenye nafasi ya uwezekano wa kuwa na rais mwaka ujao.
Because the people of Mount Kenya are also listening. They know their leaders. They will be able to say, you can do an opinion poll across Mount Kenya region. And I believe that whoever is running for president in this country, they have intelligence, they have a capacity to do research, to know who is the most popular person from Mount Kenya region.
Mkutano sawia uliandaliwa na viongozi kutoka Igembe katika kaunti ya Meru ambao waliapa kuweka kando tofauti zao za kisiasa na badala yake kuungana kutetea hatma ya eneo hilo kiuchumi na kisiasa.
Have to have our own horse. Na ndio tunaona tuna consult na viongozi tutengeneze chama yetu ya Wameru. Pali hiyo nyati imeanguka, hata sisi tuwe na kisu yetu tunajikatia hapo.
Hii haitaendelea tena. Wacha kama ni kupasuka ipasuke, watu waende kivyao. Hamtatukulia kwa mfuko kama njugu karanga permanently. You can cheat people sometime, you will not cheat all the people all the time.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.